Haya bwana, kwa hiyo tunaanza na roof leo. Kwa hiyo basi tulivyochomoa jana ile naona ilibakia vile vile.
Mhm.
So hizi changes has made any effect.
Hatukusave.
Yes, kusave kweli jana,
Ukusave ulizozifuta zote zile.
lakini mimi siamini sana, ni kitu kidogo bwana. Tena inasaidia kama ukiwa umenani una make a lot of practice, tena kitu hujasave unapata chance tena ya kufanya practice, sio?
Mm. Mm.
Lakini leo tuende kitu kingine bwana. Hii hapa, hii si ndo nani, hii ni roof.
Roof.
Sema roof yako imekuwa detached, sio? Detached kana kwamba unaona kila moja ina sehemu yake, sijui ni kwa sababu ya nani, card
Umechora
Ah, si nilikuwa
image,
private.
natengeneza kile kidude.
card image,
Ah, nilikuwa natengeneza kile kiventi.
control shift ya kile kiventi,
Mm.
control alt M. Kwa nini tunaiweka pembeni? Si ndo roof hii hapa, roof yetu hii hapa, sio?
Mm.
Mm.
Hii hapa tukasema kwamba tutatumia fills ili kunani huku presentation ya nani, yani muonekano wa hii sio nzuri sana. Hata ukienda huko ukasema uende up, alt up, hivi ni control up, control up, yeah, control up. Unaona inavyoonekana roof haiko vizuri.
Yaani ni ile bati baada ya kuna if.
Baada ya hivi nini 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 alionekana vizuri. Sasa presentation ya nani sidhani kama ni nani. Sasa mimi bwana huwa napenda ku save modules kule. Kwa mfano kama vitu kama hivi unakuwa upati shida. Sawa.
Mm.
Mimi naenda kwenye modules moja kwa moja, modules, nachukua hiyo tabia ambazo nazitaka.
Ambako unachukua hizo tabia ambazo unazitaka.
Kwa nime save nini roof module hii hapa, roof module naifuta, ngoja hii hapa naidumbukiza hapa, unaona naidumbukia, labda ndo roof nalotaka likae hili hapa, sawa.
Mm.
Hii si ndo roof ambayo nataka lije lionekane pale, sio?
Mm. Mm.
Una alt, sawa, una drag hii hapa, unachukua alafu unatumia space bar, una drag, unataka hiyo nani yako iende kiasi gani.
Mhm.
Sawa, hii yote inaonyesha kwamba hiyo nani yako itachukulika sehemu gani, kuanzia kiasi gani kiasi gani, lakini kwa kuwa hapa imeonyesha hivi, kwa una click tu.
Mhm.
At the last thing unakuja kumalizia kwenye swala la kuonyesha direction ya maji, yanashukia hivi kushoto, yanaenda wapi, yanaenda wapi, lakini sio shida, hata kama yanaonyesha yameenda hivi, baadaye unakuja kuedit tu.
Mm.
The same na hapa na hapo pia, maji yanaenda wapi? Let's say yanaenda hivi, sawa, hapa unakuja kumalizia mwishoni hapa, hapa inaonekana hivi,
Mm.
Ah, sasa mimi ambaye sina huko nafanyaje?
ambao hauna unachukua control Z, control Z, control Z, sawa.
Eh.
Unaenda hapa fills, angalia, naenda fills hapa, naenda fills hapa, fills, fills hapa, unaona hii fills, sawa.
Ndio. Hebu. Eh, umeniambia? Eh.
Unakuja unachagua hapa rangi aina ya fills kwamba itaonekana kwenye archicad AutoCAD wanaitaga hatches, hatches,
Direction.
Ah.
Mm.
sawa. Hapo unachagua iweje, migongo mipana, migongo mirefu.
Rangi unachagulia hapo?
Bado hapa ni kwenye muonekano tu, yani naongelea, ngoja kwanza, ngoja taratibu taratibu tu, ngoja, sawa.
Sasa mbona hii inaonekana nyekundu hapo? Mm.
Unaona hii, mimi naongelea hii migongo migongo ilivyokaa, hii French Dutch nini nini, sijui Dutch sijui ni nini, haya mambo ya kinani, yani muonekano, sawa.
Eh. Eh, sawa, hiyo naelewa. Mm. Ah.
Unachagulia hapa, let's say hapo unataka labda migongo, sijui iko wapi, wewe unaangalia tu ambayo ina kuna bati ya kawaida ile corrugated iron sheet ipo wapi?
Mfano bati ya kawaida ile.
Tunachukua ambayo inaonyesha tu mistari, tuchukue steel
Mm.
Mhm.
steel pap, sawa. Unaona hapa ilivyo, sawa.
Mm.
Hizi rangi unabadilishia hapa.
Ah.
Hii inaonyesha kwamba ni background, hichi hapa kwenye nyeusi hapa, alafu hii ambayo ina shaded ndio vile virangi ambavyo vinapita kuonekana kuonyesha kwamba Kuonyesha hii effect ya nyeusi.
Mm.
Ndio maana hapa unakuta hivi vidubwasha hivi ni vyeusi, alafu nyuma unaweza hivi.
Mhm.
Sasa ukisema ubadilishe kote iwe nyeusi, ina maana kwamba hutaona hiyo effect.
Utaona.
Ah.
Sawa. Kwa hapo ukichagua hivi, sawa, unaenda unachagua sasa rangi unayotaka.
Mm.
Kikawaida itaonyesha nyeusi, labda unataka rangi sasa hivi iwe bati la kijani, alafu unaenda hizi lines, ina maana zile lines ambazo zinazungukia hapa. Sasa kwa kuwa ni effect inaenda kuleta kote, lazima uchague iwe straight tu, sio?
Mm. Mm.
Hapa unakuja kumalizia na kwenye nani
Ulivyochagua straight ndo ni hizi, ni hizi.
hii hapa solid. Hapana, sio hizi.
Hizi.
Ngoja nitakuonyesha hiyo baadaye ime apply wapi. Okay, ngoja niangalie, ngoja nikuonyeshe kitu cha haraka haraka. Unaona hii nimeselect.
Mm. Tayari imechange.
Unaona? Unaona? Let's say nimechagua hivyo vidoti doti. Alafu na click hivi pembeni. Hii hapa, sio?
Mm.
Line hii hapa. Dense line hii hapa. Hii vilivyozunguka. Okay. Vilivyozunguka, ngoja. Control pen. Basi nilikuwa nimeelekeza tofauti hapa kwamba hivi vilaini vya pembeni mimi nikawa na kumbe ni hizi ambazo zinazunguka bwana.
Hizo zinazochora.
Hata tumejaribu tukajua
Zipo wapi?
Mm.
Ndo zipo.
ambazo zinazungukia huku, unaona zinazunguka bati, unaona hivi hapa vya pembeni, ndio ukija kuchagua hii hapa pap pap, unaona let's say tukachagua hii ingekuwa white au no color.
Zinazunguka bati. Mm. Ndio zinakuwa dash ama vipi?
Ngoja uone kitu ambacho kitaenda kutokea.
Weka white tu.
Unaona hizi za pembeni hizi hizi zinaenda dash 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 dash, unaona?
Mm. Mm. Peleka hiyo nani uliochagua.
Kwa hiyo ina maana kwamba hii ni ya kuzunguka hiyo sehemu, sio?
Mm. Mm.
Pale sisi tunaanza tena upya. Tunachagua hii, sio?
Mhm.
Tunachagua hii ipo kwenye steel, sio?
Mm.
Mm.
Tunachagua steel hapa, lazima construction method iwe hivi.
Mm.
Ukichagua ya kawaida utashindwa kurotate kwamba kuonyesha flow ya maji inaendea upande gani.
Mm.
Ah.
Na ukiziweka imeweka.
Lakini kwenye
Lakini hata kama hivyo sawa, flow maji inaonekana ukichagua ile inaenda kule na ukiileta hapa hapa moja itakuwa inakaa moja kwa moja direct. Kile kule kichukue kile cha huku chini, angalia direction huku chukua ya kule au itachange.
Lakini mara nyingi ukishapika parameter kutoka hapa kuleta huku, mara nyingi huwa lazima itakuuliza mwishoni ile direction inaelekea wapi, hivi ndio hivi nani.
Mm.
Kwa hiyo utawajibika tu kwamba ni vipi, ni wapi ushow tena.
Ushow tena.
Unaona kama tunachagua hivi, tunaweka hivi hapo, unaona lazima itakuuliza maji yanaenda wapi hivi, sawa.
Mm. Mm. Hivi unakopeleka ile kasa ndo maji yanaenda.
Sasa hapa kuna variation nyingi kidogo. Tufanye kitu kimoja hivi, display
bado limepinda hilo.
Pipinda uongo tu.
Sasa huu mstari wa katikati huu.
Ngoja tutaweka, ngoja usipate shida.
Maanake maji yanaenda devoid.
Display in order, set
Kuja huku.
hapa, display in order, display in order, send to back.
Ila hapo huwezi ukaibadilisha hii.
Hii shida yangu sasa, unaona hii, unaona hii pap, jinsi unavyobadilisha hapa pap, unaona, unaona chosi,
Mm.
Ah.
unaona ndio hichi sasa ndo naita construction method hichi hapa, ila kikitoka hichi ukikuti tena hichi hapa, ukikitoa hichi shwa,
Mm.
Ah.
unaona hata kile kilaini ukikuti
Mm.
Hebu construction method.
iko hapa.
Section method okay.
Kwa unachagulia hapa, unakiselect, ukibadilisha tu na yenyewe inabadilika. Kwa hapa unachagua kwa the same na hapo hapo unaweza kubadilisha ikawa migongo mipana, unaona kama migongo hiyo, kuna migongo mingi kweli.
Mm. Hii ni nzuri. Mm.
Kuna hii plank floor hii hapa. Swali ni kwamba at the end of the day kuonyesha nini wood.
Na hii hapa hii.
Hii nani perpendicular to strain.
Yes.
Mambo ya asili yako sasa.
Lakini kama ndo nzuri hiyo.
Sio
Perpendicular to grain.
perpendicular to grade, perpendicular to nini?
Kwani si bado hujasoma wewe?
Timber.
Mm.
Timber tuko tunapiga.
Ah, ushasoma sensei.
Sasa hivi.
Bado ni stili sasa.
Speed ndo bado. Standing here. Sio, let's say ukachagua hii. Kwa hiyo unabadilisha tu.
Unaona inakuwa hivyo.
Mm.
Ukishamaliza hapa tena una pick parameter hapa, unaienda kuiweka wapi? Hapa ielekea, yeah.
Unaichukua hiyo hiyo.
Hapa unamalizia na hapa hapa, alafu unakuja kumalizia tu hapa. Display order una send back. Display order inasaidia sana kwenye nani, kuselect kwamba hii iko wapi, inaonekanaje, imekaje kaje. Yani kwa mfano kama hapa ukiweka display order, kwa mfano umeweka viti nini nini, kwa mfano kuna vitu vingine, kwa mfano kama hapa sasa inatumika kwenye nani, kwenye nini, kwenye huku ukichagua kwa mfano hii iwe display order yake iwe mbali huko nyuma, ukiselect kitu cha kwanza utakuta yenyewe ndio inaanza.
Mm. Mm.
Yes, kuna circumstances na kuna hali umeshakutana nazo kwamba unachagua si kitu afu unakuta inajienda kujiselect moja kwa moja nini ile nini slab mara nyingi.
Mm.
Kwa hapo unakuwa umeshamaliza kutengeneza roof. Unaweza ukafuta hata lile ambalo lipo hapa.
Hiyo mistari ya katikati hiyo vipi?
Mm.
Ngoja tutaiweka.
Ili kuitani.
Unataka ufute ile kule?
Alafu nimesahau kitu hapa. Tutaweka kitu kimoja hivi. Tutachukua hii line, sio?
Mhm.
Tutaweka kwa kuwa hapa ipo boxed, nachagua inakuwa completely black hapa. Tuna click kona moja, naenda kona ya nyingine, hii hapa, hii hapa. Alafu kingine kishamalizana hapo, unakuja line, unaanza kuzitenganisha hizo, unazizoom in, unazidumbukiza katikati kidogo, zinaingia kwa ngapi?
Umeclick line tu.
Labda inchi moja, 25. Unaona kuleta effect tu, sidhani kama ina 25, unaona.
Mm.
Alafu hapa 25, si ndio?
Mm.
Hii inatokana na kwa sababu ya ile roof ambayo ilikuwepo. Pap, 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 pap. Sasa ukishamalizana na hivi hivi, unafuta tu hizi, unaona inaleta effect kumuonyesha mtu kwamba okay, hii inakaa hivi, inakaa hivi.
Kwamba hapa paa la huku limeanzia hapa linakuja wapi?
Yeah.
Kwa kule, kwa sababu ni hii inaonekana vent V huku.
Shama kwa hii hapa inabidi tuidumbukize tu, tunaidrag hivi, tunaifanya hivi pap, inavuta mpaka hapa.
Ah, yes, bado inaonekana.
So unataka usemee hivi kwamba haitaleta ya, ni kweli unachosema, unavuta hivi, ina maana kwamba hizi zita resemble kama nini ile nini anaita
Mm. Mm. Chini vent imeingia ndani.
hizi hapa zitakaa kama nini sasa wanaita
Hip.
inaitwa ipi?
Hizo ni hip.
Kwa
Ingekuwa ni vale hiyo ni hip.
mi naitafuta nani, natafuta jina la kofia, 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 kofia.
Mm.
Kofia. Hapa sasa twende kingine kuonyesha direction. Sasa kama umesha save hapa,
Hivi hapo roof iliyotengenezwa unaweza kuiona kwenye 3D.
hapana, huku
Kitengeneze tuone wiki peke yake hapo tuone.
nini hichi sawa, haina shida. Lakini hii hapa mara nyingi kiuhalisia, yani hii tunayotengeneza hapa ni kwenye mfumo wa nini 2D.
Mm.
Ukishagusa kwenye masuala ya document hapa, document hapa hii tunatengeneza inakuwa ni 2D, vingi vyake vya hapa ni 2D, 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 2D.
Mm. Mm.
Ukizingatia na hapa pia, ukiangalia hapa na hapa kwa ni, unajua 2D nyingine presentation zinakaa vizuri sana, zinasaidia tu kwamba inakuwaje.
Mm. Ndio.
Kwa hapa umesema tutengeneze hivi vimshale hichi hapa unatengeneza tu, unachukua hii, hata kama ukilitengeneza kubwa kiasi gani, unachukua hii, unahakikisha inakuwa ni hii hapa, inakuwa ni
Mm. Mm.
Mtu. Yeah.
empty fill, rangi inakuwa hamna rangi hii, labda kuzunguka, hata ukiweka hamna rangi pia na haina shida.
Mm, sawa.
Sawa. Haya, tunaanza, unatengeneza tu figure yoyote labda hivi, wewe unaangalia tu, mimi nahisi kwamba haina haja ya nani, sawa, sivyo?
Mm.
Unaangalia hapa, okay, hapa unaanza kukipunguza hivi, kinakaaje hivi, kinakaaje hivi, wapi kikubwa zaidi, kikubwa sana na kipunguza, kimekaa vipi? Okay, nataka nitengeneze cha upande wa pili, control shift M na mirror, na Tengeneza hivi, sio? Unakichukua hichi, unachukua hivi, unachukua hii node, insert new node, unavuta mpaka pale, shop, insert new node, unavuta mpaka pale, unavuta, unachukua tena hii, unavuta mpaka kwenye kona, unakuwa mmalizana,
Cha katikati si inabidi utoe.
alafu unakitoa hivi shop, hichi tena hakina kazi, unakuwa umeshatengeneza nani yako. Na ukiona kama bado, mbona kama bado
Mbona umezunguka sana? Kwani usingeweza ta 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 ta.
ku maintain kwa mfano kama hapa, yani nitamani ambacho kinataka kitoke hapa, so unachokisemea kwamba
Akienda ki maintain, lakini unaweza
si unasema hivi pap pap hivi pap pap afu hivi pap afu hivi, sio hapa afu hivi.
ungechora. Sasa usianze huko. Eh.
Nikiangalia hata haijakaa vizuri sana.
Kwa ni mbinu tu unavyoweza ukaamua.
Mbinu, ila ukizoea shortcut yani inakuwa kwako ni nyepesi zaidi kuliko hata kufanya hivi.
Sawa.
Lakini pia naona hivi, unajua kitu kikimira kinakuwa ni chepesi sana kutengeneza.
Ni sahihi.
Kwa hapo unacheza na hapo, kama ikiwa kubwa sana unalipunguza, tuna hii node unaitoa tu short, na double click hivi unaitoa unaipeleka pembeni. Hii node iko hii hapa, tunaitoa tunaiweka hivi kwa hata kama ukitaka kuirefusha unarefusha vizuri.
Hapa kiwa na node huwezi kuliepusha.
Unaweza ukarefusha, sasa utarefusha kimoja afu utaenda kurefusha cha pili. Sasa kuondokana na hiyo hapa, hata kama hivi pap, unailinganisha katikati wapi, inakuwa kwako ni easy. So na hapa inakuonyesha kabisa katikati ni wapi, katikati hapa. Kwa unaangalia tu okay, imepita katikati haijapita, mle mle tu.
Sawa.
Hata kama haijapita basi ni kidogo sana. Kitu nakifuta, sio? Kwa unaanza hivi Alt M. Kwangu mimi nilitengeneza shortcut ya kumultiply iwe Alt M. Ukiona kama bado likubwa sana una resize tu Control K, Control K, unaanza kui resize kama inaonekana K.
Control
Hii hapa shortcut nani yake ipo, alafu unaanza na Control Alt M, unachukua unaonyesha upande huu kwamba na kitu sijafanya.
Hapo ni resize. Haina color hii.
ungeweka nyeupe.
Control Z, empty fill solid for solid, alafu iwe haina rangi, iwe rangi yake iwe hii, iwe rangi yake hii. Ona white hapa, kumbe white hii hapa ilikuwa white la nani wangu ndio sikutumia.
Labda uchukue njano.
Hapo umebonyeza control nini?
Alt hii bwana, una customize. Kuna sehemu unaweza ukatengeneza shortcut zako. Kwa mfano kama mimi hii hapa alt drag multiple copies alt M, kulikuwa na shortcut yao. Sasa mimi bwana, tunajua unatengeneza tu. Hii hapa tena una control E shop, una rotate kutoka hapa unaweka hapa alt M tu hapo, unadumbukiza wapi, unaweka hapa, alafu unamalizia hapa shop, alafu una escape.
Rotate.
Ukija kuchukua kwa control M, una
Rotate.
control M, mbona nagoma control M,
Ungerotate kule kule nje.
ngoja control M. Hivi ni kwa sababu ya 19. Unajua hizi shortcut yani naona nyingi zimegoma kufanya kazi. Kwa mfano control shift D imegoma, control shift nini imegoma.
Utakuwa umile.
Shida yangu mimi ni mile tu.
Ndio control M, si ndio?
Control M. Hapo unakuwa umeshatengeneza roof yako. Sawa, tunarudi hapa.
Muda mwingine unaweza kuweka ile arrow ya upande mmoja tu. A half arrow, si ndio?
Nayo ni njia tu. Nayo ni njia. Hapa tunatengeneza Tunatengeneza nini? Worksheet yake, worksheet ya roof plan, sio?
Mm.
Roof plan, sio? Naandika hapa labda ni tatu ngapi ngapi utakayopenda tu. Copy, sio?
Mm.
Control C, nakuja huku kwenye roof plan una paste tu, inakuwa ni vyepesi. Center origin. Hii hapa, usipokliki pembeni inagoma. Hii hapa hapa kwenye upande wa fills, kwenye upande wa roof inakuwa ni vyepesi, sio?
Mm.
Hapa nahisi tumeshaweka hiyo roof. Kingine tumesahau nini hivi? Kwani roof kuna hivi kuna haja ya kuweka masuala ya dimension kwamba imekaa
Hii roof huku nani?
za pembeni
Mbona si unawekaga wewe dimension?
Dimensions ni muhimu.
kwenye roof?
Yeah. Hivi na nani?
Mimi naonaga kama inawasaidia tu mafundi kuweza kujua kwamba direction ya maji imetolea wapi, inatoka wapi, inaenda wapi, lakini hizi dimension labda nini, hivyo kwamba hivi imekaa ngapi.
Sasa watajuaje hivi? Watajuaje hivi?
Sasa basi kwenye section inaonyesha hivyo, section na mguide mtu kuonyesha hivyo, kuonyesha nini,
Yeah, anaweza kaiona sawa. Lakini dimension ni lazima.
eti kwamba kutoka hapa mpaka hapa ngapi, kutoka hapa mpaka hapa ngapi.
Mm. Na hiyo nani?
The same. So
Fascia board.
hiyo fascia board ile ambayo inaonekana kwenye 3D, kwa mfano kama hii, kuna option nyingi, ila mi option yangu
Mm. Kwa ile roof umeitengeneza kule unaweza ukairudisha hapo.
Ehe, hebu
na
Roof uliyoitengeneza kule.
wapi
Unaweza ukairudisha, inaweza kujitegemea vivi, haina haja ya kuirudisha.
nini
Nataka niseme hii roof unaweza ukairudisha. Kumbe haina haja, itakaa huko huko, imeshaelewa.
kurudi,
yaani sasa hiyo roof hichi itakapokuja ni pale sasa kwenda kuiprint kule, kwa sababu kule tulikuwa tumeisha tukidumbukiza inakuja kuonekana ile ile ambayo ipo kwenye floor, si ndio?
si utaidelete ile
Na delete wapi?
kitu kama ulishakidumbukiza hichi hapa, kitu kama ulishakidumbukiza let's say hapa, hizi hapa tumeanza upya kwa sababu jana siku save changes zozote zile, siku save change zozote zile, si ndio? Siku save change zozote hapa set.
Na usipo delete huko haiwezi kukubali kuprint upya.
Naam, tuseme hapa roof plan,
Mm.
roof plan, sio? Si ndio?
Mm.
Roof plan hii hapa. Haya, hapa tukasema labda tunakuja huku, tulidumbukiza kitu cha kwanza jana, tulisema kwamba tunadumbukiza story 1, tunadumbukiza humu, sio? Kama ukishakidumbukiza humu, wewe unachokifanya unaingia unakidelete tu, sure, mambo yanaenda.
Mm.
Alafu
Una drop down hivi, alafu unaanza kudelete cha kwanza, delete cha pili, delete cha tatu, delete cha nne, na delete.
Mm.
Sasa kama uliweka wewe ya kwako kwenye roof plan hii hapa, ukifanya unadumbukiza tu hapo shop,
tutakuja kuiona
Utajua nani?
unakuja kuiona huko, unaona hii hapa hapo, unafanya kazi ya kuedit na kuiweka ikae sawa, au vipi?
Ndio inakuja. Mm.
Si sawa?
Sawa sawa.
Hapa unaidrag hapa, unaiweka katikati, au vipi? Chusi Control T, Control T, lakini hata haina haja sana. Ukishaweka hivi unaanza kucheza tu na scale pale inafiti vipi, lakini mimi nikishaonaga inakuwa hivi, jengo lote ambalo limekaa kama hivi rectangle, alafu tunaenda kuprint nani, huwaga naligeuza na flip, inakaa horizontal ili kuleta muonekano mzuri, sio kaji.
Una rotate.
Unaona kama hapa ningeshauri napo umeacha nafasi kubwa kuliko hata bora wewe utawekaga tu direction ya kwamba inakaaje, lakini kiuhalisia ikikaa
Mm. Unakuwa umeacha nafasi kubwa. Hivi kurotate lazima iende katikati kwanza.
unaweza ukarotate kwa namna yoyote, lakini ngoja nikuonyeshe kitu.
Uka
Control E, sawa, labda na rotatea huku chini, unaona
Mhm.
Control ni
E Control E, unaona?
Ah.
Unaona rotate.
Alafu unalivuta.
Unalivuta sasa linahama eneo kubwa.
Control E ni kurotate.
Control E ni kurotate. Unaona unalivuta.
Lakini hata likihama pakubwa si unalivuta tena.
Sasa una issue kwa mfano kama pale umeshafanya changes afu umeweka kule, inakuja ona hapa kwenye roof plan. Unaweza ukaikosa tena. Imehama. Unaona? Imehamia wapi? Imehamia hapa chini. Ukija kuexpand hii unakuja kugundua kwamba imehama. Unaona?
Unakuta haipo.
Unaona ilipo hapa?
Tena inabidi uivute tena kutoka huko.
Uanze kufuta tena pale, ndio maana mimi huwaga nachaguaga katikati. Unaona? Huwaga nachagua katikati.
Una rotate ili isiende mbali.
Isiende mbali. Kwa hapa kwenye issue ya fills naamini kwamba imekaa vizuri, au kuna issue
Kwenye hapo hapana. Hapo hapo.
kwenye fills tumemaliza hii.
Kuna nini labda pale kuna nani?
Labda kuna x hapa kutengeneza gable
Kuna uso ule. Hata ile fascia board tu ya ichukue 3D ile roof uliotengeneza.
fascia board. Iko wapi hapa? Yeah.
Nigeuzie upande ule.
Chusu uliweka na hii?
Ndio hiki sasa nilikuwa nataka kuona hii mnaitengenezaje.
Hii alitengeneza nani? Hii nahisi ni nani? Hii ni nini? Ni aliweka nini roof? Nini hizi light? Hiyo ni nani? Slab hiyo.
Sinaweka hiyo slab au nakata kule.
Kwa tutengeneze kanani pembeni.
Ni kama ka slab tu unakanani kule.
Slab.
Yaani ile slab ile unainyanyua mpaka pale kwenye nani.
Na inyanyua juu, inapanda juu. Alafu kisha panda juu na itrim.
Alafu ukishanyanyua hata kikienda kule juu, wewe utakuja kwenye hiki kidude cha kukata kile cha kutrim.
Cha kutrim. Unatrimia chini.
Hiki hapo. Tap kinatoa.
Unatrimia chini. Mambo yanakuwa mepesi kidogo. Tuifanye
Hebu nani tuone, nikumbushe hapo.
hapa kwa mfano chore box pembeni hapa. Ili hapa
Hiyo wall.
pa operation not ni bana nagoma kuchora. As a result of the last operation, element have been created or changed their position of the currently. Inaonekana tulianzisha juu sana. Okay, yeah. Control T. Control T inaanzia ngapi? Inaanzia 0 E 0 enter. Ta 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 ta, sio? Let's say ukachukua hivi hapa, shwa. Unaenda sasa hapa unachagua roof yako hii hapa, sio? Na click kona ya kwanza hii hapa, inaenda hapa. Lazima hiyo geometry iwe nini?
Jimmy.
Multiplane. Tunachagua hii, sio? Kwa sababu ni box, kwa sababu ni box hii.
Kwa sababu ni box.
Hiyo ingekuwa ni ile ile ungechagua hii. Sasa hapa kishachagua kitu kama kagebo, sawa.
Na upande mmoja tuweke kagebo.
Gable sio nani sana. Unaona kama hapa? Yep. Tuanze kwanza na gable. Gable unaichukua hivi shwa. Alafu unaona hichi stretch horizontal.
Inakuja yenyewe.
Lakini lazima hapa ukliki kwenye hiyo node.
Node sawa.
Na select hii node.
Tap.
Sawa. Alafu ndo unaanza kuvuta hii shwa. Shwa, unavuta mpaka wapi? Usawa huu. Ambapo itakwambia kwamba roof pitch ndio iko 90.
Tisini.
Unaweka hapa. Hapo utakuwa umeshatengeneza gable kiwepesi. Ukija Q, Q, alafu kuna shortcut pia nitengeneze ya kuna ni show marked area faster ya haraka haraka. Unaona hapo? Sasa sisi hatukufanya configurations kwamba roof inaenda kiasi gani na pitch ya ngapi ya ngapi.
Ndio, itakuwa mita 3 hii. Standard ya nani?
Tuseme hapa 38, apply. Hapa unaona hapa ukichagua hivi hapa kuna issue za unachagua kwamba labda top, sawa, unaweza labda ukaweka 5,000 5,000, unaona inavyoenda, sivyo? Ukija hapa umepandisha juu wote, ukishaupandisha wote juu, hapa unakuja trim hii hapa, una select Roof yako hii hapa, sio?
Umepandisha ule ukuta ule. Sawa. Mm. Ndio.
Ukitrimia juu unabakia ukuta wa juu. Ngoja nikuonyeshe mfano huu hapa.
Mm.
Unaona unabakia ukuta wa juu, ila ukisema utrimie chini
Ah, okay. Trim. Ah, kuna icon nani kabisa pale icon ipo.
icon, kuna icon trim element to sijatengeneza shortcut yake.
Okay. Mm.
Na select roof hii hapa, alafu unatrimia chini, upande wa chini.
Mm. Top. Kilikuwa kimekatika.
Ukitrimia chini, upande wa chini
Sawa.
imekatika kiwepesi,
Mhm.
sio?
Mm.
Hapo inakuwa ni vyepesi sana, ime nini,
Kata hii.
imekaa vizuri.
Mm, sawa, ehe.
Kingine
Na zile nodi zile nodi za ukuta zile hivi unakuwa unaenda wote.
Ndio hiyo sasa hiyo.
nodi za ukuta ni zipi?
Ah, ya kumbe ni nodi ya bati. Mfano ili bati ili unataka liwe na kagebo kengine kadogo hapo.
Aha, sawa. Ngoja naiona muhimu. Muuliza swali zuri. Unaona hapa? Ukiselect hichi
Mm.
hapa, ukasema unataka uongeze node hapa katikati, na insert node, unatengeneza hapa node ya kwanza hii hapa, alafu unasogea tena hapa, una insert node ya pili.
Mm. Si lazima iwe katika au kwa vipimo maalum.
Lazima una vipimo maalum, lakini hapa naonyesha kama demo tu.
Mhm.
Hapa una kliki, kishaanza kuonyesha dalili za kukitoa pembeni hivi. Unaona?
Mhm.
Nikasema nikitoe tu chap. Unaona? Nikasema hapa nakivuta hivi
Mm. Mm. Hebu umeanza umekinaniaje pale?
90.
Na kama kimejimati kwa haraka haraka sana.
Ndio hiyo. Imeenda fasta sana. Kwa hiyo tutengenezee upande huu. Sawa.
Mm. Mm.
Hii si ndo nani, kuna nyumba line ya nje kabisa.
Laini ya nje kabisa hii.
Kuna nyumba nishatengeneza, unakuta sehemu hamna gabo. Sio sehemu ya gabo yani such.
E, unatengeneza kiurembo kile kipaa kingine.
Ka gabo kanatokeza hivi nje.
Mm. Mm, ndio.
Sasa kwa mfano kama hapa, unaona? Unachagua hii node. Insert node.
Mm.
Baada ya kuclick line hii ya blue, unachagua insert node, alafu unachagua hiyo sehemu, sio?
Mm. Mhm.
Labda kama hapa. Hii hapa una insert node, unaona?
Mm.
Wapi? Hapa. Sawa, node yetu ya kwanza iko hapo. Node yetu ya pili labda iko hapa. Sawa.
Mm.
Kisha weka node mbili, unaivuta hii, inatoka nje. Una offset each. Hii hapa. Hii hapa offset each.
Offset each. Mhm.
Unaitoa nje hata hadi hapa.
Unaweza ukaitoa nje au ukaitoa ndani.
Unaitoa ndani. Ni nje mara nyingi.
Ukitoa ndani maana na ukuta ule utoke pale chini. Uingie ndani.
Yaani kinaingia ndani ya ukuta.
Yani itakuwa nani? Yani itaenda kutengeneza kitu tofauti.
Mm, itakuwa maana. Mm, sahihi.
Kuna mabati nimeona kuna kipindi fulani hivi niliendaga Tukuyu.
Kwa hiyo unatengeneza kwa kanoli unaweza ukaweka tena kule kakawa hivi.
Unaona? Unavuta hivi ndani.
Mhm.
Unavuta hivi kanatoka nje. Ila ndani inatengeneza kitu kingine kabisa. Unaona hivyo?
Eh, ndani haikitakiwi hicho, haiwezekani kwanza.
Unaona? Pap.
Mm.
Kisha maliza hivi. Sharp. Kuja kuvuta hivi. 90 hapa.
Inakuwa gebo.
Natengeneza kagebo fulani hivi. Ukija kurudi hivi utaona, unaona?
Sawa sawa. Eh, eh.
Imeshatengeneza.
Na hapo ndo kako poa sana.
For the same case hapa. Kwa mfano kuna wengine nimeona wanatengeneza gebo za tofauti. Kwa mfano kama hapa, unaona?
Mm.
Kwema?
Mm.
Kwema, niambie.
Hapa una click, unaenda hapa, sio node ya kwanza.
Vipi?
Mm.
Eh?
Unaenda
Maana kuweka nodi maana yake utakapovuta line isivutike mbali
hapa.
Nzuri, mbona nipigie tena?
zaidi ya hapo.
Sasa kuna nyingine, kuna vigabo vingine vinakuwa kama nusu nusu fulani hivi. Nikuonyeshe kitu. Unaona hii?
Wapi?
Mm.
Unavuta mpaka hapa hii. Unaona?
Hamna, sio kimya
Mhm.
Mpaka hapa.
kimya.
Mm.
Yaani ufikishe mpaka kwenye usawa wa line.
Unajua mambo mengi yani, alafu
Alafu una click hapa.
Mm.
namba yenyewe nakuja kushangaa nani huyu?
Hapa
Kipindi fulani hivi. Unakutext kimya.
hivi.
Nani leo nikasema nije nimpigie.
Sawa.
Mhm.
Hivi alafu ukija kuangalia huko itakuwa imetengeneza kama, unaona?
Da, hamna chochote kiasi fulani tu.
Hujawahi kukutana na gable zimekaa kama hivi?
Mhm.
Kwamba kuna maji yanashuka
Mbona mimi nipo huku Mbeya.
Eh.
lakini unakuta kuna kagebo.
Eh, vipi? Unadhani nimeenda nyumbani?
Yaani akajatoka nje.
Akajatoka nje kamebaki ndani kidogo.
Kuna nyumba moja hivi nimeangalia kule, bati linaendelea ila
Yaani bati linaendelea.
Ah, wapi mbona hata sijaumwa.
yenyewe ipo tu kubwa.
Imetengeneza
Umeona?
Na sehemu fulani nafanya. Sema hii inakuwa hii gable hii, sawa?
Shemeji mashabiki wameshikashika hapa mtaani tulikuwa sasa hii moja kabisa.
Inakuwa imekuwa attached na ukuta.
Inachoma ndani.
Inachoma kwenye ukuta pale.
Mm.
Niliona sehemu kama urembo ilikubali kweli.
Kwa nimekutana na vijana kutoka huko.
Imekubali kweli kweli.
Wana moto.
Kwa hiyo feature nayo iona hiyo ni automatic inakuja yenyewe.
Nikamwambia wewe mzee da badilika bwana, akasema
Ipi hii feature? Hii feature ni pale ambapo upi
Huu bavu
vijana wamekuja bwana kama nini.
ubavu. Ubavu unatokana na pale unaposeti nini ngapi hapa, kwamba
ngapi?
Mwanangu mbona umeharibika hivi?
iwe geometry position hapa kwamba iwe ngapi, 150 ngapi ngapi
Hutaki kusoma tena? Au
Mm.
ngapi,
issue sio sana ukabadilike bwana.
Sahihi. Ni sahihi.
ngapi ngapi hapa 150. Lakini in such kama unapenda kutengeneza
Kusoma tupo lakini
Mm.
kwa
kuangalia
Alafu
mfano iwe kuna nini, kuna roof nyingine,
kwenda tu shule basi. Ya ukikurupuka tu
Mm.
kuwe kuna roof zaidi ya mbili.
kurupuka sio nzuri.
Ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Hii nilitumia, kuna effect moja hapa, niangalie hii hapa, rendering hii hapa,
Kwanza ni vizuri zaidi bwana mtu ukatafuta mishemishe zimenyooka unajisomesha kuliko kukurupuka.
rendering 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 rendering, kuta YouTube sasa.
Watu wanaona sifa muda mwingine, ila mwingine amefosiwa tu na mazingira, wengine ndo kapenda.
Ehe, hapa kuna hii hapa Twinmotion
Ino Sadigia Wambura kempu ya kina Yeremia ile ipo mzee Jerasi pamoja na yule nani Nobo yupo nani yupo hiyo Saidi yupo hiyo da ile siku aliambiana rasmi
nini iko wapi? Kuna kazi moja hivi nilifanya animated trending works, anaitwa nani? Tanzania naona is new kind JPEG JPEG iko wapi? Pana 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 G yenyewe, sinaona hizi.
nilimuona
Mm.
Nataka nitengeneze kitu kama hichi, unakiona?
Mm.
Kama hichi, kama hichi,
nani tena.
Ah.
kama hichi, kama hichi. Sinaona hii effect
Nimeona sasa hivi watu wanaweka kananika hivyo.
unaona?
Eh.
ya.
Mm.
Ehe. Haya, hapa sasa tutatengeneza kama hivi, kama hii, si ndio?
Mm.
Mm.
Kama hii, kama hii effect, kama effect kama hii.
Ila kwa amekaa pembeni yako.
Kapi?
Kwa mazingira fulani kasingiliane na kule kanaleta picha nzuri zaidi.
Sana. Lakini sasa hii ramani bwana ananiambia nimtengeneze kama ilivyo. Sasa ukipewa kitu
Ni one story. Ndio ghorofa.
hamna, sio ghorofa hata ni nyumba, ni nani, ground floor ya kawaida tu. Lakini kwa mtengenezea ni shida inapokuja kwenye wapi kutengeneza.
Na nyumba kali sana. Nyumba kali.
Leo unajua kuleta urembo huu, kesho urembo huu, unajua nayo shughuli sana.
Wana mtandaoni.
Yaani leo leo kwenye sijui leo unamwekea urembo fulani.
Mabadiliko yale.
Hapa mimi katika vyote mimi naonaga hapa ndipo nasumbua sana. Hii sehemu hizi.
Ipi hii?
Hapa. Hapa. Kumwekea urembo wa mbele, yani ya nyumba wapi, una mbwembwe nyingi sana yani.
Mm.
Ah.
Artwork nyingi yani. Ehe, tunarudi.
Oh.
Sio? Let's say ndio hii.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Let's say tuka control shift. Hapa mimi huwa nafanyaga hivi. Ili bati la kwanza hili. Sawa.
Mm.
Na control shift D, sawa.
Mm.
Natakiwa ni control, ni drag copy. Sio? Hii naiweka pale pale, unaweka hapo hapo.
Baada ya control shift D.
Mm.
Hapa kutakuwa na mabati mawili. Bati la kwanza
Mm. Umenini kidogo, umesheki kidogo.
nini?
Liko pale pale kweli?
Liko pale pale. Sawa.
Mm, okay.
Sikulihamisha. Na control T. Sio?
Mm.
Unaweka hapa labda la kwanza liwe na milimita 25 au hata 50, sio?
Imekuwa 200.
250 25.
250.
Sio?
Mm.
Hapa utakuja utakuwa na mawili hapa. Ukija hapa utaona sasa hapa kuna moja, sinaona kanaonekana kale, alafu kingine kaka.
Mm.
Sasa hili jingine kitakachotokea ndo ambalo litakuwa linaonekana juu hili.
Mm.
Sasa hili utakliki hivi, sawa, utalipeleka pembeni lote. Peleka pembeni lote labda kwa 50 labda. Sawa, japokuwa huko limesogea sana.
Mm.
Alafu ukisha select hivi, sawa, unakuja una select hapa labda hili, si ndio?
Mm.
Kuna option moja wanaita subtract nini?
Mm.
Subtract from polygon, sawa.
Mm.
Una subtract, sawa. Alafu unatafuta ile sehemu ya kusubtractia.
Mm.
Inatakiwa nimelitoa pembeni, alafu natakiwa nili nani hivi, sio?
Mm.
Hii hapa na click tena hapa. Unaona? Kwa hiyo kutakuwa na bati mbili, kuna bati hili alafu kuna bati hili la pembeni. Lakini hili linani lazima nilitoe tena nje. Toe tena nje hapa, hapa nalitoa nje hapa 25. Kama ilikuwa 25, si nataka li protrude kidogo, yani kuleta uhalisia kama bati limetokeza nje ya fascia board.
Mm. Kama 30.
Ili tuone hapa tuweke 150.
Sio pakubwa.
150. Sasa hapa tuende kwenye 3D alafu tuone kilichotokea. Sasa kinachotokea hapa,
Liko ndani ya zile zake sasa.
ngoja ili lipo ndani, hili ndio natakiwa liwe lina ndogo kuliko yote. Ili natakiwa liwe na 25 thickness yake, alafu haka kadogo ambako kata act kama fisher, haka ndio natakiwa kawe kakubwa 150, sio?
Mm. Mm.
Kwa ukija kurudi hapa, sawa, naona ngoja,
Mhm. Mm. Ili kajae pale katikati.
unaona hapa lijaa hili.
La katikati ilijae.
Sasa kama hapa limewekwa hivi, unaona sasa limepanda juu kwa sababu ya nini?
Mm.
Dimension. Kwa hapa, sawa, kija kubonyeza control T, sawa. Kama hapa lilianzia 2000, lilianzia ngapi hapa?
Mm.
3600. Tunatoa sasa 3650, toa 150, na maana hapa ni ngapi?
3600
Toa 150,
toa 150 yake ni 3500, 3450, 450.
450, 500, 300, 500,
3450.
Mm.
Unaona? Sasa hapa unaweza unacheza napo mwenyewe. Kama ukiongeza 300 hapa, haina mbaya, 3300.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hii nani yako inaonekana kubwa na yenye effect.
Mm.
Unaona? Sasa hapa ni wewe mwenyewe. Kwa mfano kama hapa uliweka 100 ngapi, unaangalia tu. Okay, hapa haijakaa vizuri, una zoom in, unaweka 3300. Aka sio katakuwa kipimo kwa ngapi aka.
3450.
Una zoom out hapa, unabonyeza M ku measure. Inaanzia kwenye kona ile ile mpaka wapi? Mpaka hapa juu 111. Kwa hiyo tunatoa na 111 kutoka pale, sio?
Mm. Mm.
Control T, 111 toa 3300.
Kwa maana inabaki
Mbili
tatu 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 toa 111, 3300.
3300, 300 toa 100, 100.
Yaani pana sehemu inahesabu hapo hapo,
Hata kwako ipo
unaingia wapi?
hiyo. Ni Microsoft nani? Naona
Pana fili.
mimi imefeli sana. Mbona niliandika hivi?
Wewe unataka kajae kafili pale.
Ili nani iliandika ngapi? Hii so, kuna vile vimkato vile.
Mm. Iliandika hivyo hivyo lakini.
Bado imefeli bado.
Wataka kajaze hapo.
Ngoja nitengeneze nini? Nani mara moja ili niwe na actual dimension ya
Nakuja kwanza.
Naona hapa unakuja kuangalia tu. Na control D naipandisha tu hadi hapa. Kwa the end of the day unakuta kitu kimekaa sawa. Hapo kinachobakia una viedit tu hivi. Unaona kama hapa Hapa hichi unakivuta. Unakivuta. Unakivuta makesi nani yake inaenda hapa. Unaona? Unakivuta tu. Unaona? Kuja mwenyewe unakivuta tu. Unatokeza mpaka hapa, mpaka hapa. Hicho unakivuta huku. Mpaka hapa. Yaani kutengeneza reasonable fascia board. Fascia. Fascia.
Mm.
Anasemaje bosi wako?
Mm.
Hapa ukivuta sana na hisi inapotea. Ah, imekubali. Unaona? Unaona? Hapa the same likewise. It's one common sense tu. Kama uta maintain zile vipimo vyako, mambo yatakuwa vizuri tu. Haya, F5. Unaona? Ukija kuangalia huko, unaona? Na inaleta effect kama ya bati, bati kweli, unaona?
Hapo imeleta kama bati kweli like.
Unaona? Kwa mtu hata akiangalia humu, akiangalia chini, akiangalia hivi anaona kuna tofauti. Hii bwana nilikuwa natumia lakini baadaye nimeacha kabisa.
Hiyo si mpaka uwe Lena.
Amna, mi bwana, uzuri wa kitu mimi naamini kwamba sio kwamba lazima sana. Kuna mchango wake huku lakini
Sasa kama hivi nafikiri hapo ni kwa bado.
kwa ndo hivyo. Tutaiangalia kwenye video imekaaje kaaje. Mambo yanakuwa murwa. Nafikiri kwa hapo tayari.
Kutoboa mashimo.
Mashimo yapi?
Hata kama ile uliokuwa umeweka nguzo ile
Tena tena.
kwa hapa.
Kwenye issue hapa. Pale ni kucheza tu.
Kama mimi kuweka nani haka.
Kapi?
Nani pisha nani ile ya chini ile slab inayounga hapa.
Ipi? Ah, inayounga.
Mm.
Sasa kwa hapa kama umeshatengeneza hivi, sawa?
Mm.
Umeshatengeneza hivi, sio?
Mhm.
Unakuja hapa kama umetamani hiyo, unakuja hapa. Unaona, kwa mfano nataka ikae hapa slab, sio? Una click hii sehemu, unaanzia wapi? Kwenye kona hii, sio?
Mm.
Una click hii, unabonyeza shift hii, unaenda mpaka hapa. Unaenda mpaka labda hapa mwisho, sio?
Mhm. Mm.
Hapo hapa mpaka hapa. Hapa mpaka hapa. Ubaya wa nani wa slab inagomaga kwenye kuweka sehemu hivi, kwa hiyo lazima uchague kitu kingine. Hata beam ndio inakubaliki.
Inagomaga kuweka?
Slab kuirotate ni kazi sana.
Mm. Mm, okay.
Kuirotate vertical hivi.
Mm.
Yaani ninachokisema kwa mfano kama hapa, sawa? Hii hapa control D, tap, control M.
Hiyo si nani?
Nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Yes, move, rotate, drag, mirror. Mirror hii hapa. Building. Unaona? Hii si ndio slab hii.
Mm.
Ninachokisema hapa ukibonyeza control E haiwezi ikafanya kazi hata kidogo.
Mm.
Yaani slab inakubali kwenda juu, kushuka chini, kwenda juu, kushuka chini.
Ila kurotate hapa haikubali.
Kurotate ni kazi. Labda kama ni beam. Ngoja tujaribishe beam. Nini beam? Beam naonaga mara nyingi ina react vizuri tofauti na nani.
Sasa utaiweka beam namna hiyo pana hivi.
Ngoja unaiweka tu, unaweka tu mapana mapana. Si ni kwamba kutumia the sake of matumizi tu, sio kwa ajili ya chochote kile.
Mm.
Kama kwa mfano kama hii ndio beam. Ngoja tujaribishe kwa nani. Yes, unaona hii hapa ina option.
Mm.
Unaona modify angle. Unaona nacheza nayo.
Mhm.
Kwa hiyo haitaleta shida pale. Kwa hiyo ukitumia na hisi hii nayo ni nzuri zaidi.
Mm. Mm.
Au vipi chusi?
Mm.
Kwa hiyo kwa mfano kama hapa una delete tu hii.
Hiyo ndio inatumia kwenye mageti
Ipi?
hiyo beam.
Unatumia tuna kuipunguza hivi mpaka urudi huko. Lakini search ni kwamba ukija hapa unaona imetokeza nje, kwa unairudisha tu ndani.
Kwa hiyo ulichokuwa unakisema ni namna ya kutrim, sio?
Ah, yani ile nyumba ionekane imefill kama lile duka inaonekana
Hii hapa kwa mfano ndio hii. Okay. Si hapa labda let's say tunaweka hapa. Hapa tubadilishe hizi nini specification hizi, tuweke mia ngapi? Mia ngapi hapa? Mia hata 700. Alafu isianzie chini, ianzie juu, moja kwenda juu.
saba.
Anyway, mimi nimeandika 700, 700, 700. Hivi ilikuwa na upana ngapi? 800, sio? Yeah. Kuja kudrag hii hapa inakuja mpaka hapa, sio? Hapa unakuja unasogeza hapa, sio? Hii hapa node mbona inagoma kusogea hii node? Hebu hii node mbona inagoma kukubali kusogezeka? Inagoma. Ona natafuta cha kuvutia node hapa sikioni.
Alafu ukipunguza, alafu na lile kilinisumbua kweli namna ya kupunguza.
Okay. Nataka nipunguze. Ni sasa kwa mfano chusi alichokifanya pale, sawa? Si unaona kisha kwa hivi imeanza kutokeza hivi pembeni. Ndio, sio? Labda hapa akaongeza labda hiyo 3300. Unaona? Hapa kisha hii select E afu ka click hichi. Sawa. Aka select hivi afu akashuka tu chini shwa. Unaona inajikata kote.
Inakata.
Kwa hiyo kinachokubakia kuonekana hapa ni slab ya chini. Unaona? Inakuwa tena sio issue sana.
Hapo unaweza ukaibadilisha rangi, ukafanya
Okay.
Rangi ukafanya nini, mambo mengi tu.
nini, mambo kibao. Na hii ndio unaweza ukaifanya bati ikawa bati ukaiweka nyembamba, afu hii ukaisukuma kidogo, una edge always labda -3, unakuta bati
Okay.
imekuwa kama nani hii inasimama kama ile.
Sawa chusi. Hapa nafikiri bwana kwa nani naona kama leo.
Kwa hiyo inatosha.
Tutoboe tu lile nani, ile nini, ile nguzo ile ambayo ilitengenezwa ile.
Nini? Ngozi.